Ayoma Media. Hapa ndipo ambapo wanasubiriwa mabingwa wa Young Africans, na huyo ni Fiston Kalala Mayele, mchezaji wa Young Africans akionekana kuchechemea kidogo, na hapa ndio wanawasili wakitokea kule mkoani Mbeya ambapo walikabidhiwa kombe la ligi kuu ya NBC na shamra shamra na sherehe zilifanyika. Lakini pia tunamshuhudia rais wa Young Africans Engineer Hersi Said akiwa anapiga vipicha picha vile vitatu pale na mashabiki ambao wako hapa kwa ajili ya kuipokea timu hii Young Africans. Lakini pia tunashuhudia baadhi ya viongozi wa Young Africans wakiwa hapa airport kwa ajili ya shughuli hii ya kuanza kwa paredi. Huyu ni makamu wa rais Arafat Haji naye akiwa hapa akiwasili kutokea kule mkoani Mbeya, na tutalishuhudia pia kombe lile ambalo wamekabidhiwa Young Africans, taji la ligi kuu ya NBC, kombe la ligi kuu ambalo jana walikabidhiwa mwali wao, na ni mara pili mfululizo Young Africans wana dominate ligi ya NBC. Hapa muda si mrefu tutashuhudia nyota wengine. Huyo ni Ibrahim Ibra Baka, beki wa Young Africans, naye akiwa hapa kama unavyomtazama hapo, ana medali yake ya ligi akiwa ameivalia pale. Moja ya vitu ambavyo mmepata jana ni medali ya ligi kuu ya NBC kule mkoani Mbeya mara baada ya kutamatika kwa mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison, wakifanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli la Fiston Mayele. Na hili ndilo basi ambalo Young Africans wachezaji, viongozi, benchi la ufundi watakaa hapo. Tunashuhudia taji mwali wa ligi huyu hapa. Hili ndio kombe la Young Africans. Hili ndilo taji lao bana Young Africans wakija nalo hapa kwenye uwanja wa ndege wa kimataifa. Tunashuhudia baadhi ya viongozi ambao walikuwa kwenye msafara wa Young Africans kule mkoani Mbeya, lakini tunamshuhudia Simon Patrick, mwanasheria Young Africans, naye yuko hapa, lakini pamoja na viongozi wengine. Tutashuhudia kupitia mlango huu huu nyota ambao bado hatujawaona hapo. Muda si mrefu watatoka. Kama ambavyo nalitazama basi la Young Africans ndio hile hapa ambalo linakwenda kubeba na kuanzisha ile paredi. Huyu ni Abdul Twalibu Msheri akiwa hapa anatoka, lakini Super Bernard Morrison yuko hapa na yeye rais anamuita Toto Tundu yuko hapa, Dickson Ambundo, lakini Metacha Mnata yuko hapa, Dickson Job yuko hapa, lakini yuko fitness coach wa tunamshuhudia pia hapa kijana Profesa Nabi. Huyu ni mtoto wa kocha Nabi na yeye yupo sambamba na mafanikio ya baba yake ambaye ni kocha mkuu wa Coast Young Africans Nasreddine Eli Nabi. Lakini muda mfupi kutoka sasa gari hili litaondoka wakiwasili hapa mara baada ya kutokea kule mkoani Mbeya kwenye mchezo dhidi ya Tanzania Prison na kufanikiwa kwa mabingwa wa ligi ya NBC. Wako hapa Young Africans ambao wametoa taji la ligi kuu ya NBC. Kenneth Musonda yuko hapa naye mara baada, Captain yuko hapa Bakari Nondo Mwamnyeto naye yuko hapa mara baada ya kufanikisha kuchukua kombe la ligi ya NBC wakiwa hapa. Captain, mambo
Poa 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 dada.
wako hapa baadhi ya nyota wa Young Africans mara baada ya kuwasili. Clement Mzize yuko hapa, lakini Juma Shaban na yuko hapa. Hili ndilo gari ambalo watapanda Young Africans na kuanza ile shamra shamra sasa za gwaride au wanaita paredi Young Africans wenyewe. Wako hapa baadhi ya nyota na kila mtu akishuhudia tukio likiendelea hapa. Panda yuko hapa Stefana Aziz Ki na yeye pamoja na kocha Cedric Kaze yuko hapa, lakini hili ndilo basi ambalo Frank Mpelumbe namuona hapa naye, moja ya piga picha wa hili sana club Young Africans. Na hili ndilo basi ambalo Young Africans wameandaliwa kwa ajili ya paredi kutokea hapa airport, Kamata, VETA, Msimbazi na hatimaye Jangwani. Tutashuhudia Champion mara 29 kwenye ligi ya NBC, ni mara ya pili mfululizo wa kitawala Young Africans hawa. Lakini hapa kama ambavyo nawatazama tayari wamejipanga sawa sawa, hapo wapo juu wanasubiria tu kuanza kwa lile parade ambalo limeandaliwa. Litatoka hapa airport litaelekea Kamata, VETA, lakini Msimbazi pia litapita. Na ratiba kamili aliitoa afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe akizungumza kuhusiana na ruti zao za siku ya leo. Kama unavyotazama hapo, basi la Young Africans ndio hili. Hili ndilo gari ambalo linabeba machampion mara 29 kwenye ligi ya Tanzania, lakini mara mbili mfululizo ligi ya NBC. Na kama ambavyo umeitazama kupitia Ayoma Media, ulilitazama na ulilipata Basi hili la Young Africans na taji pia lile ambalo wamekabidhiwa kombe la ligi ya NBC, pia yuko hapa Farid Musa Malik, lakini hawa ambao unawashuhudia hapa ni nyota wa Young Africans, na hili ndilo gari ambalo wanaenda kuanza nalo ruti zao sasa moja kwa moja kutokea hapa uwanja wa ndege wa kimataifa. Utatazama namna ambavyo liko na chapa za Young Africans, lakini pale mbele unaona ni lile taji la ligi ya NBC. Juu kule unawatazama nyota ya Young Africans, Stephane Aziz Ki tunamuona yupo juu pale, Dickson Ambundo, Super Ben, Bernard Morrison yuko juu, lakini tunawashuhudia kina Dickson Job, wakina Sure Boy nao wote wapo juu pale. Hawa ni nyota tu wa Young Africans ambao tayari wako juu ya gari na ni furaha kama ambavyo unatazama. Furaha imetawala, vicheko vimetawala kwa namna moja ama nyingine, wanafurahia kile ambacho walianza nacho msimu huu, wana enjoy kwamba wametimiza kile ambacho walikitarajia. Pengine baadhi ya nyota ni mara ya kwanza kutana na paredi kama hili, akiwepo Kennedy Musonda, yeye ni mara yake ya kwanza akiwa Young Africans mara baada ya kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC anakutana na kitu kama hichi. Lakini pia kwa Stephane Aziz Ki naye ni miongoni mwa nyota ambao wanaingia kwenye historia hii ya kuandaliwa paredi hapa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Natazama picha hiyo ambayo ina wachezaji na nyota Young Africans wale wote ambao wameshiriki kwenye mafanikio ya msimu huu na hatimaye medali za ligi ya NBC, lakini pia kombe la ligi ya NBC. Unawatazama hapo nyota wakiwa wametulia, furaha imetawala na ni vifijo na nderemo tu kwa upande wao, na wanafurahia kile ambacho wamekifanya kuanzia mwanzo wa ligi ya NBC mpaka hivi sasa. Pengine kuna watu walitamani wafikie tamati ya jambo hili, lakini leo wanafikia. Natazama hapo utani hapa na pale wa baadhi ya nyota Young Africans mara 29 kwenye ligi ya NBC, ni mara ya pili mfululizo wakitawala Young Africans hawa, lakini hapa kama ambavyo nawatazama tayari wamejipanga sawa sawa, hapo wapo juu wanasubiria tu kuanza kwa lile parade ambalo limeandaliwa. Litatoka hapa airport litaelekea Kamata VETA, lakini Msimbazi pia litapita. Na ratiba kamili aliitoa afisa habari wa klabu ya Young Africans Ali Shaban Kamwe akizungumza kuhusiana na ruti zao za siku ya leo. Kama unavyotazama hapo, basi la Young Africans ndio hili. Hili ndilo gari ambalo linabeba machampion mara 29 kwenye ligi ya Tanzania, lakini mara mbili mfululizo ligi ya NBC, na kama ambavyo umeitazama kupitia Ayoma Media, ulilitazama na ulilipata basi hili la Young Africans na taji pia lile ambalo wamekabidhiwa kombe la ligi ya NBC, pia yuko hapa Farid Musa Malik, lakini hawa ambao unawashuhudia hapa ni nyota wa Young Africans, na hili ndilo gari ambalo wanaenda kuanza nalo ruti zao sasa moja kwa moja kutokea hapa uwanja wa ndege wa kimataifa. Utatazama namna ambavyo liko na chapa za Young Africans, lakini pale mbele unaona ni lile taji la ligi ya NBC. Juu kule unawatazama nyota ya Young Africans, Stephane Aziz Ki tunamuona yupo juu pale, Dickson Ambundo, Super Ben, Bernard Morrison yuko juu, lakini tunawashuhudia kina Dickson Job, wakina Sure Boy nao wote wapo juu pale. Hawa ni nyota tu wa Young Africans ambao tayari wako juu ya gari na ni furaha kama ambavyo unatazama. Furaha imetawala, vicheko vimetawala kwa namna moja ama nyingine, wanafurahia kile ambacho walianza nacho msimu huu, wana enjoy kwamba wametimiza kile ambacho walikitarajia. Pengine baadhi ya nyota ni mara ya kwanza kutana na paredi kama hili, akiwepo Kennedy Musonda, yeye ni mara yake ya kwanza akiwa Young Africans mara baada ya kuchukua ubingwa wa ligi ya NBC anakutana na kitu kama hichi. Lakini pia kwa Stephane Aziz Ki naye ni miongoni mwa nyota ambao wanaingia kwenye historia hii ya kuandaliwa paredi hapa kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Natazama picha hiyo ambayo ina wachezaji na nyota Young Africans wale wote ambao wameshiriki kwenye mafanikio ya msimu huu na hatimaye medali za ligi ya NBC, lakini pia kombe la ligi ya NBC. Unawatazama hapo nyota wakiwa wametulia, furaha imetawala na ni vifijo na nderemo tu kwa upande wao, na wanafurahia kile ambacho wamekifanya kuanzia mwanzo wa ligi ya NBC mpaka hivi sasa. Pengine kuna watu walitamani wafikie tamati ya jambo hili, lakini leo wanafikia. Natazama hapo utani hapa na pale wa baadhi ya nyota Young Africans wakiwa hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa. Naitwa Zaina Mohamed, nyuma ya kamera ni Nixon Bonbon.